Nyumba ya kina Emi imeungua. Na hivi ninavyokuambia haijulikani Emi kama amekufa au mzima.
Kama amekufa atakuwa amelipia alichokifanya, kwa sababu hata yeye ameshapoteza uhai wa mtu. Na siku zote wanasema ukiua kwa upanga na wewe utauawa kwa upanga. Mimi naona haina shida hapo.
Loni, wewe wakaongea maneno hayo kweli? Si mke mtarajiwa yule.
Alikwambia nani? Alafu nyinyi wanakijiji, mimi simeshawaambia nyinyi wote ambao mmekata sare, hizo sare zenu mwende nazo shamba. Hakuna swala la kuoana tena hapa. Kwani hamuelewi?
Loni, basi kuwa na moyo wa huruma.
Hem, nisikilize mimi, nakuheshimu. Hapo umenikuta sasa hivi ndo nimefika shambani. Yaani ndo kwanza nakata imiti tu. Kwa usiniharibie siku. Naomba utoke shambani kwangu mimi niendelee na kazi. Kama huyo Emi nitaenda kuangalia kama yupo au kama. Kama amekufa pote pote, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshapoteza uhai wa mtu na akamsingizia mtu ambaye hana hatia. Ana moyo gani wa huruma yule? Hem, nenda bwana, uniache niendelee na kazi.
Ama kweli umdhaniaye ndiye kumbe si.
Eh. Au amekutuma?
Nyota zinamwongoza njia yake kwenye safari siyo ya kawaida. Yeye ni binti wa kiasili, moto wa mababu moyoni, anatembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia. Yeye ni binti wa kiasili, moto wa mababu moyoni.
Usitaki kuniambia umetimiza ulichokifuata. Unalia nini sasa? Si ndio umefurahi? Hivi wewe usiponisikiza mimi dada yako utamsikiliza nani katika hii dunia? Na kama umefanya ujinga huko ulipotoka, usije ukategemea mimi nitakuwa msaada wako. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza wa kufanya ukamatwe. Kwa nini unapoongea kwa unisikii? Mtume Kafuko umekuwa bubu.
Karibu nawe kila siku, nikitoa mapenzi bila kuchoka, nikakujali kuliko hata nafsi yangu, lakini kwako mimi sikuwa wa maana. Ulikuwa ukitabasamu mbele yangu, lakini moyo wako ulikuwa mbali.
Pole.
Asante.
Lakini aliyeniletea taarifa shambani anaonekana ni muongo sana, kwa sababu amesema haijulikani kama upo hai ama umekufa. Lakini cha kushangaza na kuona uko mzima kabisa, tena huna jeraha lolote. Mimi nikajua umekufa.
Hapana, ni Mungu tu kanisaidia. Loni, naomba msaada wako. Sina pa kwenda, sina pa kuishi, na ukiangalia nyumba yetu imeungua, sina pa kuelekea, na mjomba wangu tangia aondoke hajarudi mpaka leo. Sina msaada, naomba unisaidie Loni.
Yaani mimi nikusaidie wewe?
Ndiyo Loni.
Emi, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na hakitakuja kukaa kiwezekani. Yaani mimi nikusaidie wewe ukaishi kwangu, wakati kabisa nakujua jinsi ulivyo. Emi, wewe ni binti mdogo sana, lakini kinachonisikitisha tayari umeshaingia kwenye mambo ya kishirikina. Emi, wewe ni mchawi.
He.
Usitaki kuniambia Loni ndo amefanya hivi. Sasa huyo Loni na mwanamke wake watanijua kama mimi ni nani. Na afuate huko huko.
Umeweza mpaka kupoteza uhai wa mtu. Tena ulivyokuwa sasa na roho mbaya, dhambi zako, maovu yako, ukaamua kumsingizia mtu mwingine, akaonekana mavi yananuka kijijini hapa, yote kwa sababu yako. Leo hii mimi ninyenyue miguu yangu nikuchukue wewe nikupeleke kwangu, mimi nitaonekana vipi?
Hapana Loni, ukinikataa wewe nani atanistiri? Mimi nakupenda Loni, nilifanya vile kwa ajili ya upendo wangu tu kwako.
Wewe acha ujinga huo, huo ni upumbavu, kusingizia upendo kwamba ndio unakufanya ufanye maovu. Ina maana ndivyo inavyokuwa kwamba ukimpenda mtu lazima uwe unazuru watu. Hebu acha masuala yako ya kijinga. Mimi nimeshakwambia, nilikuja tu hapa kuangalia kama kweli umekufa au bado uko hai, lakini kwa kuwa bado uko hai, mimi nakuombea, endelea na maisha yako, usije ukasubutu kunifata.
Wewe ndio wa kunistiri, wa kunisaidia. Naomba nipate hifadhi kwako Loni. Naomba unisamehe Loni, naomba unisaidie pa kuishi, sina pa kuishi Loni, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Hebu nisikilizeni, nadhani unaona mkononi nimeshika silaha, usije ukafanya nikakuzuru na kudhihirisha kwamba nakuchukia na sikupendi. Kwa sasa itanibidi nitafute mwanamke mwingine wa kuoa na si wewe.
Loni, kweli kweli ndio unipendi mpaka unatafuta mke mwingine Loni? Kumbuka mimi nakupenda.
Nilicheka mbele ya dunia nikijivuna, nikisema wewe ndiye dawa ya
Hata kama uelewi bwana, hata vitendo usielewe. Hivi vinavaliwa miguuni kama mimi hivi. Haya, vaa. Vaa sasa, vaa hii miguu, vaa.
Edi, mbona wangu wangu sana vipi?
Hivi mwenyekiti, kwani mimi na shida gani na hichi kijiji? Mimi nataka nijue tu kama haiwezekani mimi kuishi hapa basi niambie tu mimi niondoke. Kwa sababu vijiji vipo vingi, nisionekane mimi najilazimisha sana kuishi kwenye kijiji chenu. Maana kila mtu ananiandama sasa. Kila mtu ananiandama. Yamepita mambo kibao, nikija kulalamika kwako hutaki. Haya kama leo. Maana yake leo ndo ningekufa sasa. Kwa sababu leo kilichokuwa kinatokea maana yake mimi ndo ningepoteza uhai. Kafuka anataka kuniua mimi mwenyekiti. Kafuka kunitishia mimi maisha. Mwenyekiti, Kafuka anataka kuniua na viongozi mpo tu mnaangalia tu raia tunapopata shida. Sasa mimi kula yangu nimekupa ya nini sasa? Kama ndo hivyo. Kama wewe ukanitetea, kula yangu nimekupa ya nini?
Anataka kukua ni nani huyo?
Yaani hii ndio shida, yaani hiyo ndio tatizo sasa. Kwa nini mwenyekiti mimi siwezi kuzungumza kitu nikaeleweka? Kwa sababu siku nikizungumza unaona mimi muongo. Yaani mimi nimekuja mimi kudanganya.
Edi, wewe na Kafuka mna ugomvi kwani?
Hamna nilichomkosea Kafuka. Nafikiri labda tu ni chuki zake tu binafsi, kwa sababu mimi unajua hapa kama hapa kijijini mimi mademu wengi wananikubali na uhesamu wangu. Labda hivyo tu mambo ya mademu haya labda ya wivu. Lakini mimi sina shida mwenyekiti. Wewe kusikia mimi nimempiga mtu?
Wewe una haki za msingi kwa kwenye kijiji hichi hapa. Huwezi kuondoka kwenye kijiji hichi kisa mtu. Nitahakikisha usalama wako upo mikononi mwangu. Mimi ndo mwenyekiti. Nitahakikisha kwamba kijiji chote kinapata amani.
Na huyo Kafuka huyo nitamuita. Akileta mzana kaa ndani. Sile ujinga ujinga mimi. Kama mnafikia wakati mnashikiana mpaka visu. Sipendi.
Mwenyekiti, mimi naomba iwe hivyo kwa sababu mimi nimechoka sasa kuonewa, na kila kija kushtaki kwako naonekana kama nadanganya. Ndio kitu ambacho mimi kinanichanganya sasa. Niende nikalalamikie wapi? Au kama mmeona mimi haipaswi kukaa hapa, mniambie niame.
Huyo Kafuka nitamuita. Nitaongea naye. Sawa?
Mimi basi mimi nikuachie wewe mwenyekiti. Mimi ngoja niende nyumbani nikapumzike, maana sio vizuri.
Pole bwana. Pole sana. Huyo Kafuka mpaka anafikia wakati kushikana visu. Shida nini? Hizi bangi hizo.
Buda, nimekuletea chakula. Najua mpaka muda huu utakuwa hujala. Naomba upokee.
Hivi wewe mwanamke, una akili kweli kwenye bichwa lako hilo? Eh? Kwa hiyo ukiniangalia kwa umakini, unaniona mimi bado sijala mpaka muda huu. Nisikilize. Sina shida na chakula chako. Kwa hiyo wewe fanya tu uondoke nacho. Na sitaki mazoea hata siku hii. Usinizoee. Usijifanye kuniletea vyakula yako hapa. Kwa siku kanitia hata limbwata. Ondoka.
Lakini Buda, mimi yote nafanya kwa upendo. Na najua ipo siku utakuja kunipenda. Buda, nakupenda sana, usije ukanifanyia hivyo. Hiyo na mimi mwanadamu.
Aha. Unasubiri nije nikupende, si ndio? Sasa utasubiri sana. Utasubiri sana, lakini hiyo siku haitatokea hata siku hii. Si unanielewa? Sasa naomba unisikilize. Nafumba na kufumbua. Nisikukuta hapa chini nikakuchafua chafua.
Mtu unaniambia hivyo naumia.
Potea.
Ahadi zako zilikuwa upepo wa baharini. Moyo umevunjika, sioni tena njia. Nimesimama gizani, sina wa kunishika. Mapenzi yameniumiza kuliko vita.
Shenzi kabisa.
Moyo umevunjika, sioni tena njia.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa na nguvu za asili. Alikulia chini ya miti mikubwa, akizungumza na upepo wa usiku. Macho yake naona siri za dunia,
Odeta, unajua mimi akili yangu mpaka sasa ipo sawa. Yaani tangu nilivyokuja huku sijisikii amani hata kidogo. Natamani kurudi nilipotoka. Unanisaidiaje?
Lakini wewe si ndio unasema huko kuna watu wabaya? Kivipi tena unataka urudi huko? Unataka wakuue au?
Hapana, watu wazuri wapo, maana sehemu yoyote ile haikosi watu wazuri. Wabaya wapo na wazuri wapo. Hivi wale watu wazuri ndo wanasababisha mimi nitamani kurudi huko.
Sidhani kama itakuwa rahisi. Chifu alikuruhusu kwenda kule kwa sababu ya kunusuru uhai wako, ila kwa sasa hawezi kukuruhusu tena uende.
Odeta, usiseme hivyo. Tambua mimi ni rafiki yako na ni mtu wa karibu.
Yaani tutoe tena umalkia hapo. Naomba unisaidie, maana wewe ndo mtu pekee wa kunisaidia na unatakiwa unipe moyo. Nimefurahi.
Tuondoke.
Amebeba urithi wa kale, nyota zinamuongoza njia yake kwenye safari siyo ya kawaida. Yeye ni binti wa kiasili, moto wa mababu moyoni, anatembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia. Yeye ni binti wa kiasili, moto wa mababu moyoni, anatembea na nguvu ya ardhi, hakuna atakayemzuia. Na hadithi itaendelea kupitia upepo na nyota, kwa sababu binti wa kiasili ataishi milele.
Loni, utanisamehe kwa hichi ninachoenda kukifanya. Nilitaka unipende kwa mapenzi yako ya dhati, ila imeshindikana. Sasa haina budi unipende kupitia hata njia za giza. Na kuamuru, nipo hapa shambani kwako. Nataka unipende, unisikilize, chochote nitachokwambia unifanyie, na usimsikize mtu yoyote.